Atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi, hufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada, alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada, in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda, laqad ahsahum wa addahum adda, wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala nadhira lahu wala nidda, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shumusu duja, wa ala alihi wa ashabihi thumma ihtada. Amma ba'du, ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kipindi ambacho kinakujia katika huu ambacho kimebeba unwani walidhalika uhibbu, na ndio maana nikampenda. Ndio maana nikampenda. Nazungumzia shakhsia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, namna gani alivyokuwa akapendeza na wakaribu na wambali. Alipendeza kwa wadogo na wakubwa, alipendeza mpaka kwa maadui, japo hawakukubali kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo itakuwa ni mwendelezo. Nampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kwa sababu ya mazuri yake ya elimu. Jamaa Allahu lahu ilma al-awwalina wal akhirin, Allah alimkusanyia Mtume wa Mwenyezi Mungu ilmu ya wa mwanzo na wa mwisho. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu amevitolea bishara vimejitokeza vile alivyokuwa kaeleza sallallahu alaihi wasallam. Ilmu yake ni kubwa, na ilmu yake ndiyo maendeleo au ndio chachu ya maendeleo katika kila sehemu. Hivyo basi, ndugu yangu mtazamaji, katika siku yetu ya leo tutapenda tuzungumzie maeneo kubwa, eneo la jamali ilmihi, saatu ilmihi, ukunjufu wa elimu yake Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, namna gani elimu yake ilivyokuwa kubwa tena kubwa sana. Na biidhnillahi taala tutaweza kufikia mbali katika eneo kama hili. Katika kipindi kilichopita tuliishia katika kuzungumzia namna gani Mtume wa Allah alivyokuwa amependeza katika kutoa bishara ya elimu yake. Tukaacha kama kitendawili katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sayadharu fi akhir zamani maajin, kutadhihiri kipindi cha mwisho wa dunia aina fulani ya madini, yahdhuru shiraru lkhalqi, lakini haya yatakuwa yanatolewa ardhini na viumbe waovu. Viumbe waovu hao ndio watakaotoa madini hayo. Waliokuja kusema wakasema madini hayo itakuwa ni mafuta, petroli, diesel na mengineyo.
Mbona kama haiko black sasa?
Mafuta haya yatatolewa na viumbe waovu. Na subhanallah, ndivyo ilivyo.
Hii ndio kubwa tumeipata. Hii ndio kubwa tumeipata.
Vile vile alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu, kila tukienda tunaona kwamba mafuta yamebaki ni kijano.
Tunaangalia tunapata pale basi. Ile njaa haipo
Wao ndio Mwenyezi Mungu amewapa elimu ya kuweza kuyafukua na kuweza kufanya kwamba yatumike. Swali linakuja, kulikuwa na hekima gani Allah Subhanahu wa Ta'ala elimu hii aijalie kwamba yajulikana na watu maalum, wal ilmu inda Allah?
sasa, ile volume
Lakini inavyoonyesha ni Allah alitaka kuwafungulia elimu hii wamtambue Mwenyezi Mungu kupitia kitabu chake cha ulimwengu. Alitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala bikitabihi almanzur, kwa kitabu chake kenye kuonekana ambao ni ulimwengu, wao wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, mojawapo ni kama vile mafuta. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Allah akakufunza mambo ambayo huyajui na fadhila ya Mwenyezi Mungu kwako ni kubwa. Nampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kwa sababu ya elimu yake. Kuna baadhi ya vitu Mtume Mwenyezi Mungu amevitolea bishara na ndivyo vilivyokuwa vile vile bila mabadiliko. Jaa fi hadith, Qala alayhi salatu wassalam, sinfani min ahli nari lam arahuma, makundi mawili mimi yataingia motoni siyaona. Kisha akayataja kwa wasfu, qal qaumun ma hum siyat kaadnabil baqari yadribuna biha an-nas, utakuja kundi ambalo lina fimbo kama mikia ya ng'ombe, itakuwa wanapiga watu kwa fimbo. Mtume Mwenyezi Mungu akataja kwa wasfu, akataja fimbo zao, urefu akafanisha na mikia ya ng'ombe, na watu wale walijitokeza na kweli wakawaadhibu watu. Na mpaka kuna baadhi wanazungumza ni koloni zilizoingia zilikuwa zikitumia bakora sana kuwapiga watu. Lakini vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu alipotoa tabiri ya elimu yake kubwa, na mara nyingi sana fulani akitabiri kitu kikijitokeza, mtu huyo anapendwa, anaheshimika, anakuwa tajiri. Mtume Mwenyezi Mungu ametabiri vitu kabla hajafa, na anasema hajaviona, lakini vikajitokeza katika maisha yetu. Qala sallallahu alayhi wasallam, wa nisaa'un kasiyatun ariyat, watakuja wanawake wamevaa nguo lakini wako tupu, mailati mumilati, wakitembea kwa maringo, ruusuhunna kasnimatil bukhtil ma'i, watakuwa vichwa vyao kama nundu za ngamia ambao wana kinundu kikubwa ambacho kimeinama upande mmoja. Mtume akasema la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Hadha alhadithi sharif, hadithi hii tukufu, Mtume Mwenyezi Mungu anatabiri tukio ambalo hajaliona, elimu yake ilivyokuwa pana limejitokeza kama vile alivyokuwa akasema sallallahu alaihi wasallam. Angalia wanawake leo na majibanio yao, vichwa vilivyokuwa vikubwa, au na mawigi mtu kuweza kufanya, hana nywele lakini kuyafunga kwenye kichwa chake ikatokeza sura ile ambayo umeitaja Mtume wa Mwenyezi Mungu, au asiyekuwa na hilo jibanio ambalo ni help me, au mtu asio na kuwa na mawigi huchukua jimtandio akajifunga mpaka ikatokeza sura aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walidhalika uhibbu, naona nikampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu sababu ya upana na ukunjufu wa elimu yake aliyokuwa nayo alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu mtazamaji, tutazungumzia kupendwa mtu kwa sababu ya elimu. Elimu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa pana sana. Baadhi ya matukio ambayo yanaonyesha upana na ukunjufu wa elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka anasema hivi kwamba mimi sijui ghaibu, lakini ninachokijua ni masala ya wahi Allah anafungulia. Vita vya Badri, kabla vita havijaanza, Mtume wa Mwenyezi Mungu alipokuwa amefurahi baada ya kuongea na masahabi zake, akasema hadha almakan, hii sehemu hii atakufa fulani. Kiumbe mwenyewe bado yuko hai, anatafuna, anacheka, asema eneo hili hapa atakufa fulani, hapa hapa ndo atakapokuja kufa fulani, na hapa na hapa atakufa fulani, na hapa. Masahabi wale walikuwa wanafuatilia yale maeneo, asema hakuna mtu ambaye alianguka eneo jingine. Allahu akbar. Ndugu yangu mtazamaji, kwa nini kiumbe mwenye elimu hii pana, elimu kunjufu, asipendwe? Walidhalika. Na katika baadhi ya matukio ambayo mimi yananishangaza ni hili tukio kwamba uwanja wa vita mtu hajafa, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya watu aliwataja kwa majina, hapa atakufa fulani, ndio atakapolala ataanguka hapa fulani. Yaani wale wanaofuatilia yale maeneo na walikuwa ni wataalamu wa kuweza kujua maeneo ambayo kwamba mtu kaangukia wapi, asema wale Mtume wa Mwenyezi Mungu aliyowataja hakuna hata mmoja aliyekwenda akafa angalau sehemu nyingine, au akawa kapita ile sehemu aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa Allahu lahu ilma al-awwalin wal akhirin, Allah alimkusanyia ilmu ya watu wa mwanzo na ilmu ya mwisho, na hii ni kuonyesha upana na ukunjufu wa elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kinachoshangaza ni kwa wale ambao wanaosema kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuwa hajui kusoma, hajui kuandika, wale hakuwa mtaalamu. Wasiokuwa Waislamu wanakiri kiumbe wa mwanzo ambaye kuwa na elimu kubwa alikuwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walidhalika uhibbuhu, na ndio maana nikampenda kwa sababu ya ukunjufu wa elimu yake. Kaizungumza dunia kabla na akaizungumza dunia baada. Siku moja Mayahudi walikuja mwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam mambo ambayo ni ya kitaalamu. Ambia Muhammad, hebu tuambie chakula cha kwanza watu kiingia peponi watakula nini? Mtume akawatajia sallallahu alayhi wasallam. Tuambie, mbona mtoto atafanana na baba anafanana na mama? Ambia Mtume Mwenyezi Mungu, maji ya mwanamke yakitangulia yakiwa mengi kunatokea shabaha na mama, na vile vile maji ya mwanamume yakitangulia na yakiwa mengi yanakuwa ni sababu ya kufanana na baba. Haya mambo yalikuwa hayatambuliki, lakini vile vile ndugu yangu mtazamaji, ukunjufu wa elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inawezekana hichi ni kipindi itakuwa ni sehemu yetu ya mwisho kuzungumzia upana na ukunjufu wa elimu. Anasema Abdullah bin Mas'ud, hadathana as-sadiq al-masduq, ametuambia mkweli tena mwenye kukubalika katika ukweli wake. Ametuambia kwamba mmoja wenu ndani ya tumbo la mama anakusanywa, yujma, anakusanywa. Na Mtume kusema kukusanywa ilikuwa ni masala ya kiutaalamu, kwa sababu kwamba mbegu ikiingia inatawanyika. Mbegu zikiingia katika kifuko cha uzazi zinatawanyika. Mtume akasema yujma, zinakusanywa 40 yauma, siku 40, mwezi mmoja na siku 10. Haya yanayozungumza yamekuja kutambulika karibuni kwa kupitia vifaa vya leo, lakini Mtume Mwenyezi Mungu tayari aliyatambua muda mrefu. Na mimi ndugu yangu mtazamaji, wallahi rawi wa hadithi, kwa sababu azungumzia mambo ya ndani, hata ilikuwa akiamini tu, kwa sababu kayasema Mtume Mwenyezi Mungu alisema hadathana as-sadiq al-masduq, ametuambia mkweli tena mwenye kuaminika. Kisha akataja 43. 40 za kwanza inakuwa ni pande la damu, kisha baada ya hapo linakuwa nutfa, hapo linakuwa ni maji, kisha linakuwa ni pande la damu, kisha linakuwa ni pande la nyama, kisha baada ya hapo ndio anakuja malaika kuja kuipuliza roho. Bimaana Mtume wa Mwenyezi Mungu sasa hivi ndani ya siku 120 tayari huyu ameshakuwa ni kiumbe. Na hii ni kuonyesha elimu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndugu yangu mtazamaji, Mtume Mwenyezi Mungu walidhalika uhibbu, na ndio nikampenda kwa sababu elimu Mwenyezi Mungu aliyompa kubwa. Na watu wanafitinika na wataalamu. Kuna wataalamu wa kila tafiti. Kwa wale kuna watu wanafitinika na wataalamu na wakawapenda kwa gharama kubwa. Basi hivyo hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ni mtaalamu akiwa juu ya wote ambao tunaweza tukawataja duniani waliopita na watakokuja baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Leo kwa hapa itakuwa tumefikia tamati ya kipindi chetu kuzungumzia mazuri yaliyopatikana katika elimu na ukunjufu wa elimu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wala liqa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Hufurahi.